Wananchi zaidi ya 10,000 wa vijiji vya Migoli na Mtera katika halmashauri ya wilaya ya Iringa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji ya kunywa kwa zaidi ya miezi 6 kutokana na kuharibika kwa mtambo wa kusukuma maji ya kunywa ya kisima kilichopo katika kijiji cha Izazi umbali wa kilomita 10. Kutoka Iringa, Laurian Mkumbata anaripoti.
Hii inawalazimu wananchi hawa kutumia maji ambayo sio safi na salama kutoka bwawa la Mtera na visima vya kuchimba kwa mikono, ambapo kwa mujibu wa wananchi hawa huwasababishia magonjwa ya kuhara na kichocho. Mhandisi wa maji ya wilaya ya Iringa Bwana Lucas Madaha anazungumziaje tatizo la maji katika vijiji hivyo na hatua zinazochukuliwa kutatua kero hiyo?
Sisi kama idara tumetenga, kama halmashauri ya wilaya Iringa tumetenga bajeti ya kuweza kutosheleza kuanzisha mchakato wa kupata huduma ya maji ya endelevu kwa kijiji cha Migoli. Tumetenga bajeti ambayo tutaanza usanifu tupate maji kutoka bwawa la Mtera ambayo tutasukuma na kuongeza mfumo mwingine kwenye kijiji kile.
Na toka kimechimbwa kisima mwaka 79 na kuzinduliwa mwaka 81, huduma hii imekuwa ikitoka kwa vifaa vile vile ambavyo vilikuwa vimetengenezwa katika kisima kile. Hivyo kuna uchakavu mkubwa ndani ya kisima chetu ambacho kulikuwa kuna bomba zisizopungua bomba 19 na mpaka sasa hivi kimejifukia chini na kufikia bomba 11.
Watu mbalimbali wameendelea kujitokeza kupima ugonjwa wa kisukari ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku hiyo ambayo huadhimishwa duniani kote kila Novemba 14. Waliojitokeza kwa wingi katika kituo cha Koja Shia Ithna Asheri Jamaat kilichopo Temeke ni wanafunzi wa shule ambapo wamesema wamehamasika kwenda kujua hali zao za kiafya.
Kuja kupima presha na kisukari.
Wewe pressure una nani kwamba una pressure?
Hajaniambia mtu na presha, ila nimekuja kupima.
Nimekuja kupima kisukari.
Sio nani kwamba una kisukari dogo?
Sasa sina kuja kuangalia kama ninacho au sina.
Muuguzi mkuu katika kituo hicho amesema nao wameona ni vyema wajitolee kupima watu afya zao, ambapo amesema watoto nao wamepewa nafasi kwa sababu siku hizi kisukari kinawahusu hata watoto wadogo.
Ni kweli ili zoezi limeanza saa 4:30 na sasa hivi mpaka muda huu tumeshapima 177.
Na lengo lenu ni watu wangapi?
Lengo letu ni kufikisha watu hata zaidi ya 200.
Na ni watu wangapi labda wamebainika kuwa na matatizo?
Mpaka sasa hivi tumeshapata watu 7 ambao wana sukari ambayo iko juu, na hao tumewashauri kumuona daktari.
Shirika lisilokuwa la kiserikali la nchini Ujerumani kupitia mradi wake wa kusambaza nishati ya umeme vijijini Luxembourg Solartech kwa kushirikiana na Kanisa Katoliki na Halmashauri ya Wilaya ya Karagwe mkoani Kagera limetoa msaada wa nishati ya umeme wa mionzi ya jua kwa wananchi vijijini, hospitali ya Nyakaiga, vituo vya afya, zahanati na shule za sekondari. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti.
Nisho na mratibu wa mradi wa nishati ya umeme wa mionzi ya jua Solar Power, Kanisa Katoliki Jimbo la Kayanga, Sister Godliver Buyelwa amesema mradi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 74 ili kuwafikia wananchi zaidi ya kaya 600 wa kata ya Kibondo wilayani Karagwe kwa lengo la kuboresha huduma za jamii vijijini.
Mradi huu wa umeme umesambazwa katika sehemu ya Kanisa Katoliki, yaani parokiani, kwa masista, hospitali ya Nyakaiga, sekondari ya Nyabionza pamoja na kwa wananchi. Uzalishaji wake inategemea na hali ya hewa. Hali ya hewa ikiwa nzuri tunazalisha watsi 80, 85 mpaka 90, 92, 98, na hiyo unakuwa na uhakika kwamba umeme hautakatika siku nzima mpaka kesho yake.
Mganga mkuu msaidizi wa hospitali ya Nyakaiga, Dr. Valentini Jonathan amesema kwamba kupatikana kwa nishati ya umeme kumeboresha utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa, ambapo vifaa vya matibabu vimeongezeka, huku baadhi ya wananchi wakilishukuru Kanisa Katoliki kwa kutafuta wahisani waliofikisha maendeleo vijijini.
Kupatikana kwa nishati ya umeme unatusaidia kuendesha mitambo ya hospitali, mitambo mingi kama theater, mashine mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna shida ya wagonjwa wa upasuaji. Kama hatuna umeme inakuwa shida, inabidi tuwarify hospitali ya jirani. Huwezi kuendesha huduma ya upasuaji bila umeme.
Inakuwa ni shida kidogo. Kwanza vifaa vile kuvisterilize vinahitaji energy kubwa. Kwa hiyo bila umeme ni shida kiasi fulani. Lakini pia wagonjwa wanakaa gizani. Kukiwa na umeme unapunguza ile mafuta ya taa.
Kwa muda mrefu kumekuwepo na ahadi za viongozi wakiwa naomba kura kwamba tungepatiwa umeme, miaka inapita, miaka mitano inapita, miaka mitano inapita, lakini kwa sasa kwa kweli wanashukuru kwa sababu yako mafanikio mengi ambayo wameweza kuyapata kutokana labda na mradi huu baada ya kuwa umeingia hapa kwetu Bushangaro. Nafikiri labda serikali vile vile ingeweka kipaumbele au ikaongeza nguvu, kwa sababu mradi ni wafadhili, na baada ya kipindi fulani tunategemea kwamba watakuwa wamemaliza shughuli zao.
Hiki ni chumba maalumu ambacho kinatumika kuzalisha nishati ya umeme wa sola ambao wananchi zaidi ya 600 wananufaika na taasisi mbalimbali zikiwemo shule za sekondari. Kutoka Nyakahiga wilayani Karagwe mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa ITV.
Wakala wa kuhudumia barabara nchini TANROADS mkoani Mara imekataa kulipa zaidi ya shilingi milioni 200 kwa kampuni moja ya ujenzi ya jijini Mwanza baada ya kubainika kujenga chini ya kiwango kituo cha kuegeshea mabasi cha Kiabakari wilayani Musoma katika barabara kuu ya Mwanza Tarime. Tupate taarifa zaidi.
Hatua hiyo ya TANROADS imekuja siku moja baada ya wananchi kulalamikia ujenzi huo wa kiwango cha chini, ambapo wamesema siku tatu tu baada ya kituo hicho kukabidhiwa kwa TANROADS na kuanza kutumika, kilianza kubomoka kwa kuchimbika ovyo mashimo.
Stendi imefunguliwa hapa sasa hivi ina mwaka mzima, yaani hatujaona chochote kile. Kwa mfano kama sisi wakina mama, mmoja wapo mimi ndio niliyobaki katika eneo hili la mazingira ya kutatanisha. Nimechukua hela ya mkopo, nimepewa miezi 6 na nikitegemea kwamba hii stendi itaisha kwa miezi 2. Mpaka sasa huu mwaka tunaenda mwaka wa pili.
Nyie kama TANROADS mnaenda kusaidia nini ili stendi irudi kuwa imara kama stendi za sehemu zingine kama Magu, stendi iko wazi, Mwanza. Lakini sasa hii stendi yetu haiko imara, imeshaharibika mara hii tu.
Mkuu wa wilaya ndiye aliyekuja kutuambia tuhamie kwamba stendi imekamilika. Ilikuwa siku ya Jumanne, na sisi Jumatano asubuhi nikawaambia watu wafanyabiashara wote tuhamie kule stendi. Tulivyohamia Jumatano, Alhamisi mvua ikanyesha. Kufika jioni stendi ikawa imetitia, imemomonyoka, lami inaondoka, yani inatoka kabisa ovyo ovyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Nyamisisi Bwana Kiswalwa Kiligo ameiomba serikali kuchukua hatua dhidi ya wataalamu hao wa TANROADS waliohusika kusimamia ujenzi, kwa vile walitambua wazi ujenzi huo kujengwa chini ya kiwango, lakini wakafumbia macho.
Kilio chetu, tunahitaji kuona mradi unaokuja kwetu unatengenezwa vizuri, na kama hauwezekani basi ni heri wakauahirisha, na kama endapo kweli kama wanavyodai ni kuja kurudia sehemu zilizochimbika, siku ya pili inabomoka. Hata kama imebomoka siku ya pili, siku ina maana tukimaliza wiki nini kitakuwepo hapa?
Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo tutaletea habari za Afrika Mashariki.